Siasa za Azimio la Umoja zimeendelea kushika kasi katika kaunti ya Machakos huku magavana kutoka Ukambani wakimpigia debe Raila Odinga. Viongozi hao wamemkashifu vikali naibu wa rais William Ruto kwa kuhujumu utendakazi wa serikali kwa kufanya kampeni za mapema. Stephen Letoo anaarifu.
Kwa siku ya pili mfululizo, magavana wote watatu kutoka eneo la Ukambani wameendeleza kampeni za Azimio la Umoja, ikiwa zamu ya kaunti ya Machakos.
Hey!
Gavana hao wamemwelekezea lawama naibu rais William Ruto kwa kutumia mihula yote miwili serikalini kuendesha kampeni za mapema ambazo wanasema zilihujumu utendakazi wa serikali.
Sasa tunauliza, wakati Uhuru Kenyatta alisema yangu 10 yake 10, akiwa na nia yake, na tulikuwa tunaona macho Uhuru, alikuwa anamaanisha ukweli, alikuwa anamaanisha furaha. Ni nini kilifanya Uhuru Kenyatta aseme hii ni sumu?
Katika kipindi cha kwanza cha wao wawili walipokuwa buddy buddy, wanavaa hizo nguo red katune, na mbona hakumwambia habari ya bottom up? Hakumwambia ndugu yake hii kitu itafaa wa Kenya, tutengeneze bottom up. Na mbona hakusema hivyo?
Magavana hao wamewaelezea wenyeji wa kaunti hizo kuwa Rais Uhuru Kenyatta atamtangaza rasmi yule atakayemrithi.
Aliangalia akaona, ngoja hii nchi ya Kenya niachie mtu ambaye anaweza kuwa trusted, reliable, hard working, able to move the country to the next level. Na ndio amesema, na tutaona na tumeona hata na macho kabla ya pronounce, na tunajua ata pronounce, lakini yeye mwenyewe amesema huyu mdogo wake hawezi akamwachia nchi yake ya Kenya.
Huyu jamaa kazi yake ni kudanganya Wakenya. Sasa leo anasema hataki ile miaka 10 alikuwa anaomba. Unajua saa hii tumemshika kila mahali. Mutua ameshika mguu moja huku, Joho ameshika ingine kule Pwani, kule Western kina Oparanya wameshika.
Viongozi hao walipeleka kampeni hizo katika maeneo ya Masinga, Masii na Kangundo katika kaunti ya Machakos.
Kalonzo Musyoka aambiwe sisi hatupangwingwi, tunajipanga. Hatupangwingwi, tunajipanga. Na tuko na Azimio na tuko na baba. Ni mangwacha ndo makwa. Sisi magavana mahali tutaenda na uliza mtufuate. Mtatufuata? Mtatufuata?
Baba amesema chini ya siku 100 bei ya unga itarudi wapi? Chini. Ya tatu amesema kwa sababu gharama ya matibabu imetulemea, amesema kila Mkenya lazima awe na bima, ukienda hospitali unatibiwa bure bila kulipa shilingi yoyote.
Kampeni za Azimio zitaelekea katika maeneo bunge kadhaa Mlima Kenya, zikiwemo Kieni katika kaunti ya Nyeri na Kipipiri katika kaunti ya Nyandarua, ambapo wabunge wa chama cha Jubilee wataongoza kampeni hizo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, kaunti ya Machakos.